Wastaafu hao wameeleza Azam News madhila wanayopitia kutokana na sintofahamu hiyo ambayo imewasababishia kukosa fedha zao zaidi ya milioni 100, huku wakielekeza kilio chao kwa serikali.
Wakati chama hiki kinakufa, taarifa ya ufaji wake wanachama ilikuwa hawana nayo, lakini pia wanachama ambao walijiunga na chama hicho hawakuweza kupata mafao yao mpaka hivi ninavyozungumza. Ndipo wahanga sisi tukaanza kutafuta namna kuweza kuipata haki yetu kupitia taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia na watu mbalimbali.
Kwa hiyo tumeona kwamba sasa tufikie ngazi labda ngazi ya juu kabisa, labda mama atatuonea huruma walimu wake ambao tulikuwa tunachapa kazi, alafu sasa hivi tena hela zetu ziliwe na wajanja. Kwa kweli tu, yani natuuma sana moyoni mwetu.
Watu tunaye magonjwa tele tele ya presha na wengine tumewapoteza kumi kidogo tuliokuwa tunadai na ambapo haki zetu hizo hatuzipati.
Kwa mujibu wa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi, chama hicho kilifutwa kupitia gazeti la serikali Oktoba 2022 kutokana na kutofanya kazi kwa muda wa zaidi ya miezi 6 kinyume na sheria ya ushirika. Hata hivyo, mrajisi ameeleza kuwa chama hicho kilikuwa na changamoto mbalimbali za kiuendeshaji ikiwemo kukosekana kwa mkaguzi wa nje na usimamizi mbaya wa mikopo mbalimbali ikiwemo mikopo ya kifedha na kukiingiza kwenye madeni ya zaidi ya milioni 100 zinazodaiwa na taasisi mbalimbali.
Kwa kuwa jambo liko kwa mfilisi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu yoyote kuliingilia kwa sababu tutakuwa tunavunja sheria. Kwa mimi rai yangu ni kwamba hawa wote wanaodai wasubirie mfilisi amalize kazi yake, wakati atakapokuwa anagawa mali na madeni, na kwa sababu kuna utaratibu wa ulipaji wa madeni, itakapofikia mwisho basi ndio wanaweza wakajua ni hatua gani ya kuchukua.
Omar Mikoma, Azam News, Lindi.